Ambavyo yalivyo, na hata mimi kwenye imani yangu naamini kuna ile roho imani ya usaliti ndiyo ambayo inamfanya Manula asipate nafasi ya kucheza, na hata baadhi ya mashabiki pembeni walikuwa wanasema bwana huyu sasa basi inatosha, itatajwa game ya goli 5, itatajwa mechi ya Prison ile ya Morogoro pale, namna ambavyo ilikuwa wanahisi. Tukizungumza mchezaji kama mchezaji, profile yake na tuzungumzie ile potential kwenye eneo ambalo bado limebaki, bado ni top goalie ambaye anastahili kuendelea kubaki Simba.
Yes, kwanza mi naamini ukiachana tu na klabu yake ya Simba, naamini Aishi Manula ndo the best goalkeeper wa nchi yetu. Yaani hapo tukienda hata kinchi. Na siamini kwenye timu ya Simba kama kuna kipa mwenye quality ambaye anamzidi Aishi Manula. Ila kinachomhukumu ni kama ulivyozungumza, ile dabi ambayo anaruhusu goli 5 na hata ule mchezo ambao Simba anapoteza dhidi ya Tanzania Prison. Ukimwangalia Musa Camara ambaye ndio kipa namba 1 hivi sasa na uwezo wake, sioni kama amemzidi Manula. Na hata mistake ambayo inamhukumu Manula, labda magoli ambayo anafungwa Manula, hata kama ameshafanya mistake, kashafanya mistake pointi 5 ambazo Simba wamedondosha kwenye game dhidi ya Coastal Union ni makosa ya Musa Camara. Game ya Kariakoo Derby vile vile ni makosa vile vile ya Musa Camara.
In short, goli zote ambazo karuhusu Simba goli 3.
Kwa hiyo hakuna goalkeeper ambaye ana mistake.
Ni golikipa. Magoli yote ya.
Yes. Kwa hiyo sioni kitu ambacho kipi ambacho naweza nikasema Camara anakifanya Manula hawezi. Bora kwa juhudi yao wanasema mguuni mtamu tofauti na nani na Aishi Manula, lakini sioni tofauti. Ila ukiwasikiliza mashabiki wa Simba hawataki hata kumsikia Aishi Manula. Yaani wamemchoka kwa sababu ya usaliti.
Kwa sababu ya roho ya usaliti.
Yaani wao asilimia yes, imani, yani zaidi ya asilimia 99 wanakwambia Manula atupishe.
Wanaamini imani tu kwamba wanaamini.
Yaani hawataki mjadala apewe nafasi sijui nini, wenyewe hawataki kusikia. Sema atupishe.
Katika wale mmoja mimi ndio bakia.
Sasa kwa saizi kuna hiyo kundi, kwa sababu tumeona Ayub Lakred ambaye alionekana kuja kuchukua nafasi ya Manula, naye pia amepona. Kuna Camara yuko pale, kuna Aishi Manula, magolikipa watatu wa juu, na tumeweza kuona hiki ambacho kinatazamwa kwenye hatima ya mchezaji. Tetesi tetesi zimekuwepo bwana, labda dirisha dogo na kama hivyo kwenye timu yetu ya taifa na mambo kama hayo. Kwenye eneo tunasema la busara, kama ambavyo mitandaoni siku za karibuni imekuwa inapambana. Bana Yanga, bana Dennis Nkane, bana Kibwana vipi bwana, labda Chasambi juzi kapambaniwa. Inawezekana pia Simba kwa maslahi ya taifa, hata dirisha dogo kama kuna ofa nzuri itakuja, wamtoe.
Yes, wamtoe kwa sababu wao wanaonyesha hawamuhitaji tena. Wana sababu zao wenyewe, lakini sio kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo kama kuna nafasi basi wampe nafasi aende akaonyeshe uwezo sehemu nyingine. Na usije ukashangaa Manula akaja akaachiwa labda kwa mkopo au akauzwa kabisa, afa akaja akarudi tena Simba.